Mapya ambayo ninaamini watakwenda kuyafanya kazi vizuri, na ndio maana viongozi mbalimbali wamekuja kuwashuhudia hapa. Waheshimiwa wakuu wa mikoa wako hapa, mawaziri na viongozi mbalimbali, nikiamini mtakwenda kuyatimiza majukumu yenu vizuri. Bahati nzuri mimi karibu wote ninawafahamu, ingawaje sura zingine nilikuwa sizijui, lakini kwenye mafaili ninawafahamu sana. Huyo Zena alikuwa rasi Tanga, ni engineer by profession. Akiwa engineer alifanya kazi nzuri sana katika procurement unit pale TANROADS. Aliwabana vizuri sana makandarasi na wakamchukia. Amefanya kazi vizuri akiwa rasi. Nilifikiri akienda nishati atakwenda kufanya kazi vizuri zaidi. Profesa Shemdoe huyu alianzia chini, hakujali uprofesa wake, alikuwa dedi Mafinga, na Mafinga ika collect revenue sana katika kipindi chake profesa, lakini akaanzia kule dedi akafanya kazi kwenye halmashauri ya wilaya, ndiye akaja kupata promotion akawa rasi Ruvuma. Amefanya kazi vizuri. Katika kazi hiyo nzuri aliyoifanya, tukafikiri atatusaidia kwenda kufanya kazi kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara. Christopher Kadio yeye alifanya kazi kwenye makampuni nafikiri Oryx Tanzania akiwa production manager kule. Baadaye tukamteua akawa rasi Mwanza. Alipokuwa kule Mwanza alisimamia vizuri sana akishirikiana na viongozi wengine wa mkoa wa Mwanza, mkuu wa mkoa, katika ajali iliyotokea Nansio. Zile fedha zilizokuwa saved zile ndogo akasimamia akajenga hospitali kubwa sana ya wilaya. Na kwa sasa hivi alikuwa anajenga kituo cha kupokelea abiria pale Mwanza kwa kutumia force account. Ninajua mkuu wa mkoa atakuwa amesikitika. Tukafikiri tumpeleke kwenye wizara hii ya mambo ya ndani ambayo ina mapepo akayaombee hapo, wakashirikiana na Simba Chaweni. Na Kadio kwa kipale ni kandizi kadogo. Sasa ndio maana tumempeleka pale, kwa sababu ni lazima tupeleke watu ambao tunaamini wako committed. Kwa hiyo waziri yuko pale, wewe ukafanye kazi. Mheshimiwa Abbas, Dr. Abbas amefanya kazi nzuri kama msemaji wa serikali. Hakuchoka, aliisemea vizuri serikali, alifuata miongozo mizuri ya Dr. Mwakyembe na viongozi wengine katika wizara hiyo. Tungependa aendelee tu kuwa msemaji wa serikali, lakini mahali mtu anapotakiwa kupata promotion usimnyime promotion, kwa sababu ni motivating agent. Ndio maana tumemteua awe katibu mkuu wa wizara hiyo, na kwa sasa hivi ataendelea pia kuendelea kuwa msemaji wa serikali mpaka tutakapopata mwingine, na atakuwa anasema sasa akiwa mkubwa zaidi. Huyu Makonda alikuwa kamishna wa wizara ya ardhi. Pale alikuwa hapendwi sana, na hili nalisema kwa uwazi sana. Hawakumpenda kwa sababu ya misimamo yake.
Ukimwona ni mdogo mdogo, lakini ana watoto wamemaliza chuo kikuu. Hawakumpenda sana kwa sababu ya misimamo yake. Nafikiri mama yake ni Muhehe. Na kwa sababu hiyo nikasema huyu huyu ambaye hawampendi ndiye anabaki pale pale, ili wale ambao hawampendi waumie vizuri sana. Na nilikuwa nakuja saa nyingine naambiwa huyu bana hafai fai huyu. Ukienda kuchungulia kule unakuta ndiye anafaa zaidi. Unasema huyu mbona wanamsema hafai? Wamejitahidi pia kumwandikia kwenye message kumchafua, lakini bado alisimama. Na walitaka pia kumchonganisha na mme wake. Nampongeza mme wake, aliendelea kusimama imara. Ndio maana nimeamua nimpe hapo hapo Wizara ya Ardhi, na ina madudu mengi. Huyu, ngoja nifikirie jina lake, Mashauri. Huyu amefanya kazi PCCB, alikuwa kwenye research na investigation. Qualification yake ana degree mbili nafikiri za agriculture. Investigation kule amefanya vizuri kweli PCCB. Akateuliwa akawa dedi Kishapu nafikiri. Tumeona atakwenda kusaidia kuwa rasi kule Ruvuma, wakasaidiane na Mdeme katika kupambana na changamoto zilizoko kule, lakini pia kuendeleza sekta ya kilimo, kwa sababu yeye masters yake amesomea mambo ya kilimo. Huyu Tutuba amefanya kazi Wizara ya Fedha kule TRA miaka ya nyuma, walipokuwa wakichukua hela wanaziweka kwenye fixed deposit account, Tutuba ndiye alizitutuba vizuri kwa kusimamia kwa nguvu zote kwa maslahi ya taifa. Tukafikiri tukimpeleka Mwanza, na ninajua hana matumaini ya kwenda kugombea ubunge kule kwao Kigoma, atakwenda kutusaidia kufanya kazi za hapo, kwa sababu yuko firm, hataki hela ya serikali iliwe. Ndugu Omari yeye amefanya kazi SADC, baadaye Wizara ya Fedha, baadaye akaenda kuwa assistant RAS Njombe. Amefanya kazi serikalini muda mrefu, nafikiri una miaka 55. Ni Mchaga ambaye anazuia watu kuiba hela. Ndio maana tukaamua tumpe hii nafasi akafanye kama rasi kwenye mkoa wa Tanga. Huyu Masanja katika timu ya kwanza tuliyoituma Ethiopia kwenda kushughulikia mradi wa Stiegler's Gorge, yeye ndiyo timu yake. Yeye amesomea katika masuala ya mabwawa na umeme. Timu yeye ameiongoza ya wataalamu mainjinia katika discussion ya kwanza.
Wakaja wa Ethiopia, wakaja wakatupa mbinu zote. Amezungumza nao mpaka process zote. Ameshughulika mradi mpaka kutangazwa tenda na mainjinia wenzake. Palikuwa na timu ya mainjinia 10 na kitu. Amefanya hivyo mpaka hata kwenda Egypt. Discussion zote kwa upande wa Tanzania zimesimamiwa na huyu. Mpaka leo kuna mradi. Alipostaafu Dr. Semvua aliyekuwa katibu mkuu, wakawa wamemweka akawa na act pale. Katika kipindi chote hiki tumemwona na act vizuri, na ndio maana tukaona hii nafasi tumpe awe naibu katibu mkuu, washirikiane na Engineer Zena, waipeleke spidi nzuri Wizara ya Nishati kwa kushirikiana waziri kwa manufaa ya taifa hili. Ndugu.